Gilly Bonny Online TV.
Hebu basi kwa furaha hiyo kubwa watu wa Rundugai tumlete mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Hai, kaka yetu na mwenyekiti wa chama chetu taifa, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Nisikie basi furaha ya watu wa Rundugai ya vigelegele vya kina mama.
Rundugai hoye! Ndugu zangu waheshimiwa wana wa Rundugai, leo tuna ugeni na tuna ugeni maalumu sana na mashuhuri, ukiwa huu ni mkutano wa kwanza katika jimbo la Hai kwa siku ya leo, akiwa ametokea Karatu, Arusha na Arumeru. Tutafanya mkutano wa pili Machame, mkutano wa tatu Masama Mula, mkutano wa nne Bomang'ombe na mkutano wa mwisho Moshi mjini. Kwa hiyo mnaweza mkaona wingi wa mikutano yetu. Leo sitazungumza mambo mengi kwa sababu diwani, mbunge na rais wa chama chetu tunaongea lugha moja. Mmenisikia mara nyingi, lakini na hakika sio wengi mmemsikia Mheshimiwa Lissu, si ndio jamani? Kwa hiyo leo nimewaletea mgeni maalum kabisa kwa upendeleo. Mgombea urais anapita makao makuu ya wilaya, lakini kwa sababu watu wa Rundugai ni watu maalum, tukaamua tumlete mgombea wa urais. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kukaribisha sana Mheshimiwa Lissu, kiongozi wetu, aondoke. Mheshimiwa Lissu, karibu sana. Hawa ni ndugu zangu wa Rundugai, wana hamu ya kukusikiliza. Mimi wananisikiliza mara nyingi. Kwa hiyo ningeomba uzungumze kwa niaba ya chama na niaba ya nchi yetu, kisha tuweze kwenda kwenye mkutano unaofuata. Karibu sana.
Asante. Rundugai mpo? Nataka hiyo isikie Sabaya. Rundugai mpo? Rundugai mpo? Hiyo imekaa sawa. Hiyo imekaa sawa ndugu zangu. Sasa ngoja na mimi nijikinge na jua kidogo. Sasa ndugu zangu wa Rundugai, na heshima kubwa sana kuja kwenu, kuja kuzungumza masuala ya nchi yetu na kuja kuzungumza masuala ya jimbo letu la Hai na kuja kuzungumza na nyie masuala yanayowahusu hapa kwenu Rundugai. Nafikiri ni vizuri nianze kwa kumshukuru mwenyekiti wetu wa chama wa taifa na mbunge wenu kwa ukaribisho huu. Pili, niwashukuruni wote wote kabisa kwa maombi yenu, kwa sala zenu, kwa misaada yenu katika kipindi cha miaka mitatu ambayo nilipita katika matatizo makubwa sana, nayafahamu. Asanteni sana. Tumshukuru Mungu kwamba nimerudi salama na tuko pamoja. Sasa ndugu zangu wa Rundugai na wazee wangu, huu ni uchaguzi mkuu wa kipekee kabisa katika historia ya nchi yetu, na nitazungumza kwa nini wa kipekee. Kila mahali ambapo nimepita katika nchi yetu tangu niliporudi kutoka Ulaya mwezi wa 7, kila mahali ambapo nimekwenda, Watanzania wameamka, Watanzania wanataka kufanya mabadiliko makubwa, na Watanzania watafanya mabadiliko makubwa. Ni hivi ndugu zangu, tunamshinda Magufuli asubuhi na mapema. Tunaishinda CCM, tunaishinda CCM kwenye ubunge, Kwenye udiwani asubuhi na mapema. Hii ndiyo habari ya mjini sasa hivi. Kila mahali ndugu zangu, kila mahali ambapo nimekwenda na nimetembea sana nchi hii, hii miezi miwili hii mitatu inakaribia, kila mahali ambapo nimekwenda watu wako tayari kufanya mabadiliko makubwa sana. Mwezi, wiki ijayo, sio mwezi, ni wiki ijayo, watu kila mahali wako tayari kupiga kura ya kuondokana na utawala.
Ahadi niliyoisema hapa. Ninawaomba vijana, msidanganywe na vitu vya bure vya kuambiwa mjipange barabarani. Zipo nchi ambazo mpaka leo ziko kwenye vita. Amani ni kitu kikubwa mno. Usijiangalie wewe tu kama kijana, kwa sababu unaweza ukakimbia. Muangalie mdogo wako uliyemwacha nyumbani, muangalie mama yako, muangalie babu yako, muangalie bibi yako, kama anaweza akakimbia kama wewe. Ni lazima tuitunze amani yetu. Tanzania ina asali, na mnafahamu watu wanaokwenda kuvuna asali wanachofanya. Hawajali ile asali imetengenezwa na nyuki. Anaenda na moto na moshi, wanachoma asali, wanachoma nyuki wote wanakufa, wao wanachukua asali. Hivyo ndivyo wanavyoiona mabeberu Tanzania. Tanzania ina kila kitu, haijali maisha yenu. Na ndiyo maana tulipopata korona walizungumza tutakuwa wanaokota maiti barabarani. Nikasema hili halitawezekana kwa sababu Mungu wetu yupo na Mungu anatupenda wote wa Tanzania. Watanzania tulisimama na Mungu wetu, Mungu akatusimamia. Tanzania hakuna korona. Ninawaomba ndugu zangu, msije mkaingia kwenye vishawishi. Wako wengine wanaowashawishi kuandamana, nimecheki wana tiketi zao za kwenda Ulaya. Kwa hiyo wanawaacha hapa, mnaumizana, wao wanaondoka. Angalieni nchi zilizoingia kwenye migogoro. Sifahamu kama Watanzania tunataka mambo ya kumwaga damu. Tunahitaji amani. Ukiona mtu anakwambia msipofanyikia hivi, ingieni barabarani. Yule siku ya kumkomesha ni tarehe 28. Tarehe 28 zipo nchi zimeteseka, leo zinalia. Sitaki kutoa mifano ndugu zangu. Zipo nchi hata za Ulaya ambazo mpaka leo zinapigana. Tanzania hii ni tajiri, na mimi siku zote nimekuwa nikiwaambia nchi hii ni tajiri na kila mmoja anaitazama. Utajiri huu nataka uwanufaishe Watanzania maskini, na ndiyo maana mnaona tunatengeneza barabara, tunajenga maflyover, tunajenga mahospitali, tunasomesha vijana wetu bure. Hii ni kwa sababu ya rasilimali tulionayo. Juzi tumepokea hapa bilioni 100 na zipo zingine zinakuja. Wakitutawala kupitia mabeberu wao, hizo hela hamtaziona. Simameni imara ndugu zangu, tuache vishawishi vya maneno. Saa nyingine mnapewa viroba, hasa vijana. Lazima muangalie nchi hii imeachwa kwa amani tangu enzi za baba wa taifa, ametangulia mbele ya haki. Amekuja mzee Mwinyi sasa na miaka 96, ameiacha nchi hii kwa amani miaka 10. Amekuja Mkapa, mimi nimefanya kazi kipindi chote cha Mkapa miaka 10 nikiwa waziri wake wa ujenzi. Amemaliza kazi yake na Mungu amemuita, ametangulia mbele ya haki. Amekuja mzee Kikwete, katika kipindi chote cha Kikwete mimi nimekuwa waziri. Nimekuwa waziri kwa miaka 20. Amemaliza kipindi chake, ameondoka. Mimi nimekuja nina miaka 5 tu. Ninaomba mnipe tena miaka 5 tufanye maajabu kwa ajili ya nchi yetu. Na ndiyo maana ninawaomba Watanzania wote, achaneni na mambo ya kusema sijui CCM, sijui Chadema, sijui nini. Sisi ni Watanzania. Na ndiyo maana ninawaomba kura wana CCM, wana Chadema, wana Kafu, wana ACT. Mimi kwangu maendeleo hayana chama. Tanzania oye! Bunge oye!
Mmenielewa? Lakini ndugu zangu vijana, mmenielewa? Hebu piga miruzi vijana ni
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.